Kwa majina naitwa Janet Joel Rite. Ninafurahi kwa kuja kushirikiana na ili tuweze kuzungumza nanyi kupitia nyie waandishi wa habari, wananchi watapata taarifa ambayo tunataka kuzungumza. Ngome ya Wanawake ya ACT Wazalendo inapenda kuzungumza na Watanzania kutoa taarifa ya kwamba hivi juzi juzi makamu mwenyekiti Tanzania Bara ndugu Isiaka Mchinjita alizungumza na Watanzania akatoa maelezo kuhusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ngome ya Wanawake tunakubaliana na kauli na utaratibu wa kupatikana kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambavyo kwa mujibu wa katiba yetu tume hii ya uchaguzi imepitwa na wakati. Kupitia tamko la makamu mwenyekiti wa chama ndugu Isiaka Mchinjita, tumeitaka Tume ya Taifa kujiuzuru mara moja. Na sisi wanawake wa ACT Wazalendo tunaunga mkono tamko hili na kuitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ijiuzuru ili kupisha kuundwa kwa tume nyingine ambayo mswada wake umepitishwa na Bunge chini ya sheria ya Tume ya Uchaguzi iliyopitishwa hivi karibuni. Uchaguzi wa hivi karibuni wa marudio wa kata 23 umetuonyesha ya kwamba tume hii haina dhamira njema na wala haiwezi kutupeleka katika makubaliano ambayo tumekuwa tukikubaliana ya demokrasia ya nchi yetu na kuhakikisha tunapata viongozi walio bora wa kuweza kutuongoza. Hivyo basi, sisi wanawake wa ACT Wazalendo tunarudia kusema ya kwamba tume hii imeshapitwa na wakati na haiwezi kusimamia chaguzi ya aina yoyote, ijiuzuru. Uchaguzi huu wa kata hizi 23, Ngome ya Wanawake tulipangiwa kufanya kampeni katika jimbo la Nkasi, wilaya ya Nkasi. Huko tulishiriki vema katika uchaguzi. Mkuu wa wilaya ndugu UVCCM. Ukiangalia kwenye chaguzi hizi ambazo Ngome tumeenda kusimamia, tumeona kura. Ngome ya Wanawake tunasema ya kwamba sio kila kiongozi wa wanawake ni mkombozi wa wanawake. Hivi karibuni nyie mmeshuhudia hata katika Wizara ya Afya kupitia mabadiliko ya bipya, na anayeangamia na kuumia ni mwanamke, na aliyetuangusha kwenye wizara hii naye ni mwanamke. Hivyo basi tunapata viongozi wabovu kwa sababu ya uchaguzi mbovu. Uzuru tupate tume huru itakayosimamia chaguzi huru ili tupate viongozi wazuri watakaotupeleka kwenye hatima ya Watanzania. Juzi nimemsikia mwenyekiti wa wanawake Mama Mary Chitanda amesema kwamba Mama Samia hatakumbukwa kwa katiba mpya. Kwenye hili Mama Mary Chitanda amejiongoza vibaya. Amesahau kupitia katiba ndio ambayo inaongoza utungaji wa sera zote za Tanzania. Tunapokwenda kupata nguvu ya kiuchumi inatokana na katiba. Tunapokuwa na uchumi mbovu inatokana na katiba mbovu. Tunapokuwa na hospitali zisizokuwa na vifaa vya matibabu inatokana na katiba mbovu. Utungaji wa katiba mbovu ndio unaosababisha leo tuna madhira makubwa kwenye hospitali zetu. Utungaji wa katiba mbovu ndio unasababisha leo tuna matatizo makubwa ya kiuchumi kwa wanawake na kubakia wanawake hawa kuitwa wajasiriamali wadogo wadogo ambao hawawezi kujikwamua kiuchumi. Wanawake ndio wanaosomesha watoto. Wanawake ndio wanatibia watoto. Wanawake ndio wanakutana na changamoto nyingi za kiuchumi. Katiba ndio jawabu. Kwa hiyo ndugu yangu, dada yangu, mama yangu Mary Chitanda, umejiongoza vibaya kwa hili kusema kwamba Mama Samia hatakumbukwa kwa katiba. Na mimi nimuombe Mama Samia, hawa watu ambao wanafanya praise and worship kwa ajili ya kuhakikisha yeye anajisikia vizuri, wanamuharibia na wala hawamtendei haki. Wanapaswa kumwambia ukweli ili kumsaidia, kwa sababu hawa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wanaofanya uhuni kwenye hizi chaguzi wanachaguliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naye anaonekana ni sehemu ya kushiriki, kama hawezi kuwakanya wasaidizi wake kwa yale ambayo wanayafanya kwenye chaguzi mbalimbali na kuumiza watu mbalimbali, maana yake naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anashiriki. Leo kina mama walioumizwa na kupigwa vibaya, ambako tunaamini kwamba mwanamke mwenzetu ndio kiongozi, anaweza akawa kiongozi mkombozi. Sasa kama kuna wanawake wanaumia na hakuna kauli yoyote inayotoka kwa kiongozi mkubwa wa nchi hii, haya ni mambo yanayoumiza sana na kusikitisha. Na ndio maana anasema sio kila kiongozi wa wanawake ni mkombozi wa wanawake. Sisi ACT Wazalendo, kwa kutambua unyeti wa jambo hili, Tume ya Uchaguzi ijiuzuru, na wakati huo Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama itagoma kujiuzuru, wanawake tunakuja na kampeni maalum kupitia makongamano, kupitia mikutano ya hadhara. Tutasimama na kusema mchana na usiku kuhakikisha tume inajiuzuru ili ipatikane tume mpya ambayo itaundwa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya taifa ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyopelekwa bungeni na kupitishwa, na ili tume mpya iweze kupatikana. Hivyo wanawake wa Tanzania wa ACT Wazalendo na wale ambao hawako ACT Wazalendo na wale wanawake ambao wanasemea makundi mbalimbali ya wanawake, tujiunge kwa pamoja kupaza sauti zetu kuhakikisha ya kwamba tume hii inajiuzuru ili tupate tume huru tunapoelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa, tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Tusipopata tume iliyo huru, tafsiri yake tunakwenda kutengeneza viongozi wabovu watakaoshindwa au watakaoendelea kushindwa kuongoza taifa letu. Niwaombe wanawake wote tuungane kwa pamoja kupaza sauti zetu ili tume hii ijiuzuru kwa sababu imeshapitwa na wakati wake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mmesema mmekaribisha makundi mbalimbali ya wanawake.
Ndio.
Nini sasa mtafanya baada ya kama tume itakataa kujiuzulu?
Na mimi nimesema kwamba tutaishinikiza tume. Hapa sio mwisho. Tutaishinikiza tume iweze kujiuzuru. Makundi yatakapoungana na sisi ama yasipoungana na sisi, makundi mbalimbali, sisi wanawake wa ACT Wazalendo tutafanya mikutano ya hadhara nchi nzima, tutafanya makongamano Tanzania nzima, bara na visiwani, kuhakikisha ya kwamba tunapata tume huru ya uchaguzi.
Mwenyekiti, kama tumekusikia vizuri hapo, umesema kwamba katiba ndio suluhisho haya yote. Na kwa nini tusipate kwanza katiba ikawa remedy ya hizi zote? Na nini kipaumbele chenu cha kwanza ni nini?
Tuliliona hilo, na katiba ni mchakato. Na ndio maana ACT Wazalendo tumesema mchakato, siku zote tumekuwa tukisema mchakato wa katiba uanze sasa. Tumekuwa tukilizungumza hilo tukitambua ya kwamba katiba ni mchakato wa muda mrefu, na ndio maana tulipeleka mapendekezo tuanze na tume huru ya uchaguzi, lakini kupitia sheria hiyo ya mswada huo wa sheria kupitishwa na bunge, tayari tumeshapata kuunda, tunatakiwa kuunda tume huru ya uchaguzi, lakini pia mchakato wa katiba uanze sasa. Kupitia makongamano yetu, kupitia mikutano yetu, tutaendelea kusisitiza na kupaza sauti zetu ya kwamba mchakato wa katiba mpya uanze sasa.